Mfano, una mpango wa kununua nyumba ambayo inagharimu shilingi milioni 50 baada ya miaka 5 na ukaamua ufungue akaunti ya fixed deposit ambapo katika akaunti hiyo utapata riba ya 10% kwa mwaka. Sasa ili ufikie lengo lako la kununua nyumba hii inayogharimu shilingi milioni 50 ndani ya miaka 5, ni kwamba unatakiwa uweke kiasi cha shilingi 833,333 kila mwezi, ambayo ni sawa na shilingi milioni 10 kwa mwaka. Sasa tuangalie mahesabu haya kwa kutumia riba ya 10% kwa kila mwaka. Kwa mwaka wa kwanza unatakiwa kuweka shilingi milioni 10 na riba ni 10%. Sasa 10% ya shilingi milioni 10 ni shilingi milioni 1. Maana yake ni kwamba mwisho wa mwaka utakuwa na shilingi milioni 10 ukijumlisha na shilingi milioni 1 kama riba, ambayo jumla itakuwa ni shilingi milioni 11. Huo ni kwa mwaka wa kwanza. Na kwa mwaka wa pili ni kwamba unatakiwa uweke shilingi milioni 10 nyingine, na ni riba ya hapa inatokana na kile kiasi ambacho kipo benki tayari, ambacho ni kile kiasi cha mwaka wa kwanza, shilingi milioni 11. Maana yake ni kwamba 10% ya shilingi milioni 11 ni shilingi milioni 1,100,000. Ina maana kwamba mwisho wa mwaka wa pili utakuwa na shilingi milioni 11 ukijumlisha milioni 10 uliotakiwa kuweka kwa mwaka huo, ukijumlisha riba ya shilingi milioni 1,100,000, ambayo inaleta jumla ya shilingi milioni 22,100,000. Kwa mwaka wa tatu ni hivyo hivyo kwamba unatakiwa uweke shilingi milioni 10 nyingine, lakini riba ya 10% ya shilingi ya 10% ya mwaka huo inatokana na kiasi kilichopo benki kile ulichokipata kwa mwaka wa pili, ambacho ni shilingi milioni 22,100,000, ambayo 10% ya shilingi milioni 22,100,000 ni shilingi milioni 2,200,000 na shilingi 10,000. Ina maana kwamba kwa mwaka wa tatu utakuwa na shilingi milioni 22,100,000 ukijumlisha milioni 10 uliotakiwa kuiweka kwa mwaka huo, ukijumlisha riba ya shilingi milioni 2,200,000 na shilingi 10,000. Ina maana jumla utakuwa na shilingi milioni 34,300,000 na shilingi 10,000. Na kwa mwaka wa nne ni vile vile kwamba unatakiwa uweke shilingi milioni 10 nyingine, na 10% ya shilingi ya 10% ya kiasi kilichopo benki cha mwaka wa tatu uliopita ni shilingi milioni 34,310,000, ambayo kinakuwa ni shilingi milioni 3,431,000, ambapo ni kwamba mwisho wa mwaka wa nne utakuwa na shilingi milioni 34 ukijumlisha milioni 10 uliyoiongezea kwa mwaka huo, ukijumlisha na riba yake ya shilingi milioni 3,400,000 na shilingi 31,000. Jumla ni kwamba kwa mwaka wa nne utakuwa na shilingi milioni 47,741,041. Na kwa mwaka wa tano ni vile vile kwamba unatakiwa uongeze shilingi milioni 10. 10% inatokana na kiasi kilichopo benki cha mwaka wa nne ambayo ni shilingi milioni 47,700,000 na shilingi 41,000, ambayo 10% ya kiasi hicho ni shilingi milioni 4,700,000 na shilingi 74,100. Kwa maneno mengine ni kwamba mwishoni mwa mwaka wa tano utakuwa na shilingi milioni 47,741,000 ukijumlisha milioni 10 uliotakiwa kuiweka kwa mwaka huo, ukijumlisha riba ya shilingi milioni 4,774,100, jumla utakuwa na shilingi milioni 62,500,000 na shilingi 15,100. Maana yake nini? Maana yake ni kwamba baada ya miaka mitano utakuwa na jumla ya shilingi milioni 62,515,100 ambayo yenyewe inajumuisha kiasi ulichokiweka kila mwaka pamoja na riba ya 10% iliyokuwa ikiongezeka kila mwaka. Kwa maneno mengine ni kwamba riba utakayopata ni shilingi milioni 12,500,000 na shilingi 15,100 kwa miaka yote hiyo mitano. Kwa hiyo hii inaonyesha kwamba utakuwa umepata faida nzuri zaidi ambayo itakusaidia wewe kufikia lengo lako la kununua nyumba yenye thamani ya shilingi milioni 50 kwa urahisi zaidi. Sasa kwa nini benki na